Naam, mtazamaji, nadhani unafahamu kwamba shutuma bwana zimekuwa nyingi kweli kweli huko mitandaoni, na huyu hapa bwana si mwingine bali ni huyu jamaa anafahamika kwa jina la Shetani la Yanga. Huyu jamaa bwana ni famous, amepata umaarufu kutokana na vituko ambavyo amekuwa akivifanya mitandaoni. Sasa this time around bwana, huyu jamaa amekuja kuibuka na kuzungumza kuhusiana na hii issue ya ujauzito wa WEMA SEPETU. Ni moja kati ya wakereketwa wa timu ya Yanga, yani yeye ni mtu ambaye waga anazungumzaga sana kuhusiana na mambo ya mpira, lakini this time around tunaona na yeye pia bwana amejiingiza katika mambo ya mitandao, mambo ya entertainment industry baada ya WEMA SEPETU kutrendi na suala la ujauzito ambao yuko nao. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumza ya kwao, na huyu jamaa naye pia amejitokeza kuja kutia neno akiwa anasisitiza yale ambayo yanazungumzwa na baadhi ya watu kwamba WEMA SEPETU bwana mtoto sio wa kwake. Akidai kwamba ule ujauzito kwa nini hakuuonyesha tokea mwanzo, ameonyesha tu wakati amejifungua, na hata wakati wa msiba wa Manunu ni kwamba Wema hakuonekana wala kuonyesha kwamba alikuwa yuko na mimba. So huyu Shetani la Yanga bwana amekuja ameposti hapa, nataka umsikilize alichokizungumza.
WEMA SEPETU, tusidanganye, umenunua mtoto Wema. WEMA SEPETU umenunua mtoto, kama hujanunua umeiba. We miaka yote mpaka sasa hivi una 40 na kitu ndio uje uzae. Kipindi Manunu anakufa mbwa, mbwa tujaona mimba. Mbona mimba ulikuwa unaificha? Umenunua mtoto, kama hujanunua umeiba. Rudisheni mtoto wa watu. Damu ni nzito kuliko maji. Huyo mtoto baadaye atarudi kwa baba yake na mama yake aliyemzaa. Wema, nakwambia umenunua mtoto au umeiba? Sepetu, WEMA SEPETU.
So peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana Shetani wa Yanga ameibuka na kusema kuwa kama muigizaji WEMA SEPETU atakuwa amechukua mtoto wa watu, kama hajaiba basi atakuwa amenunua. Shetani amedai kuwa kama ni kweli Wema ana mtoto, kwa nini miaka yote hiyo alikuwa hajapata mtoto mpaka sasa? Shetani ameongeza kwa kusema kwamba hata kwenye msiba wa Manunu Wema hakuonekana akiwa na ujauzito. So hapa bwana nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu amesema kwamba bwana huyu msimcheke, huyu msimcheke na yule dada. Kuna mwingine amesema kwamba bwana huyu jamaa anatafuta kiki, hana lolote, ni kichaa, msimpuuzie. Kuna amesema kwamba bwana wewe jao tu Simba bingwa. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba unategemea kusikia nini kwa shetani? Yeye mwenyewe ameshajiita shetani. Kuna mwingine hapa amesema bwana huyu ni baba mzima ovyo, achaneni naye. So hayo ni maoni ya wadau baadhi kuhusiana na hiki ambacho huyu jamaa amekizungumza. So na wewe pia ukiwa kama mdau, nadhani unaelewa jinsi gani ambavyo WEMA SEPETU amepitia wakati mrefu, wakati mgumu kwa miaka mingi akiwa anahangaika kupata mtoto. Naam mtazamaji, nadhani habari ya WEMA SEPETU bwana, bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada WEMA SEPETU. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha, siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake wa, hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok ni habari ya WEMA SEPETU kujifungua. So ni moja kati ya habari njema.
Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti WEMA SEPETU. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya WEMA SEPETU kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady JD pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata Wema, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza WEMA SEPETU. Kwa hiyo so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona peji ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida. Tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000, na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa WEMA SEPETU na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa WEMA SEPETU walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada WEMA SEPETU. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.